Mambo vipi Tanzania? Hii ni Bugene TV, tunakusogezea habari mbalimbali za michezo zilizotufikia mezani kwetu kupitia magazeti mbalimbali yaliyojaa habari kemkem za michezo. Asubuhi hii ya leo tukikuchambulia gazeti moja baada ya nyingine kupitia katika habari za michezo siku hii ya leo tarehe 26 2022 mwezi wa 12. Usisahau kusubscribe na kulike Bugene TV ili wa kwanza kuweza kupata habari za michezo kila zinapojiri kila wakati. Tukianza na Champion Jumatatu ya leo lenyewe na habari kubwa kabisa inayosema jeuri ya pesa Yanga, mabosi washusha mbadala wa Faisal. Jeuri ya pesa Yanga, mabosi washusha mbadala wa Faisal. Amekusanya tuzo za kiungo bora. Jeuri ya pesa Yanga, mabosi washusha mbadala wa Faisal. Ni raia wa Togo, fundi wa mashuti. Jeuri ya pesa mabosi washusha mbadala wa Faisal. Ni raia wa Togo, fundi wa mashuti, amekusanya tuzo za kiungo bora. Ni habari kubwa katika gazeti la Champion asubuhi ya leo kuhusu timu ya Yanga Sports Club ambapo bado kumekuwa mshike mshike ya Faisal Salum kuweza kuhamia Azam. Habari nyingine ni Saido aanza mikwara Simba, Mgunda amtuliza. Saido aanza mikwara Simba, Mgunda amtuliza. Ni habari nyingine katika gazeti ya Champion Jumatatu ya leo. No Fei Toto no problem Yanga 3 Azam 2. No Fei Toto no problem Yanga 3 Azam 2. Ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili kimeonyesha hapa Mayele. Kigogo TFF Fei Toto amekurupuka kuaga Yanga. Kigogo TFF Fei Toto amekurupuka kuaga Yanga. Ni habari nyingine katika gazeti ya Champion Jumatatu. Striker Mgana akaribia kutua Simba. Striker Mgana akaribia kutua Simba. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Champion asubuhi hii ya leo. Premier is back. Arsenal versus West Ham, Aston Villa versus Liverpool. Premier is back ni habari nyingine katika gazeti la Champion. Arsenal versus West Ham, Aston Villa versus Liverpool. Ni ratiba hiyo iko hapo, jipatie nakala gazeti hili la Champion leo Jumatatu uweze kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Zanzibar Sport lenyewe kwa upande wake lina taarifa inayosema Rais ZFF aijia juu TFF, Rais ZFF aijia juu TFF, Rais ZFF aijia juu TFF. Yanga ya mkomalia Fei Toto ni habari nyingine katika gazeti la Zanzibar Sport, ikiwa na habari hiyo kubwa ikimuonyesha hapa Fei Toto pamoja na Engineer Hersi. Yanga ya mkomalia Fei Toto, habari hiyo ikiwa hivyo. Imeisha hiyo Messi aafiki kubakia PSG. Imeisha hiyo Messi aafiki kubakia PSG. Mgunda ayofia KMC. Mgunda ayofia KMC. Bodi ya ligi yajivunia mafanikio ZFF. Wafahamu miamba watano iliyofanya vyema Mr Olympia 2022. Wafahamu miamba watano waliofanya vyema Mr Olympia 2022. Jamhuri yapiga hesabu kombe la Mapinduzi ni habari kubwa katika gazeti hili la Zanzibar Sports leo. Ligi Kuu England tarejea viwanjani. Ligi Kuu England tarejea viwanjani. Ratiba Ligi Kuu England imeweza kutolewa hapo. Jipatie gazeti la Zanzibar leo uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Wamachinga Sports wenyewe habari kubwa asubuhi ya leo inasema wananchi no Faisal no problem. Yanga Sports Club yadhihirisha ukubwa ya chapa Azam 3-2. Wananchi no Faisal no problem. Yanga Sports Club yadhihirisha ukubwa ya chapa Azam 3-2. Ni habari kubwa katika gazeti la Wamachinga Sports asubuhi ya leo. Prisons waiburuza Mbeya City 2-1 Sokoine Mbeya. Prisons waiburuza Mbeya City goli 2-1 Sokoine Mbeya. Enoch Inonga asaini mkataba mpya Simba Sports Club. Enoch Inonga asaini mkataba mpya Simba Sports Club. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Wamachinga Sports. Jipatie nakala gazeti hili uweze kufaidika na habari kemkem zilizomo ndani yake. Mwanahabari michezo, habari kubwa ni beki Kisiki Simba asaini mkataba mpya mpaka 2025. Beki Kisiki Simba asaini mkataba mpya mpaka 2025 ni habari kubwa katika gazeti la Mwanahabari michezo asubuhi hii ya leo. Azam wameloa wachezea 3-2 kwa Mkapa. Azam wameloa wachezea 3-2 kwa Mkapa ni habari katika gazeti la Mwanahabari michezo ikionyesha hapo Mchezaji wa Yanga Sports Club. Kagera Sugar watoshana nguvu na Geita Gold Kaitaba. Kagera Sugar watoshana nguvu na Geita Gold Kaitaba. Ni habari nyingine katika gazeti la Mwanahabari Michezo Jumatatu ya leo. Jipatie nakala gazeti hili uweze kupata habari kemkem zilizomo ndani yake. Habari Leo Michezo lenyewe lina habari kubwa inayosema Feitoto pasua kichwa. Feitoto pasua kichwa ni habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari Michezo. Habari nyingine, Simba KMC za kamiana. Simba KMC za kamiana. Prisons ya ng'ara Kagera yaendeleza sare. Prisons ya ng'ara Kagera yaendeleza sare. Ni habari nyingine katika gazeti la Habari Leo Michezo ikiwa inasomeka hivyo. Pia Lali mfaume mwisho wa ubishi. Pia Lali mfaume mwisho wa ubishi. Soma ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo Michezo uweze kupata habari hiyo. Kwa dunia ajibu mashambulizi. Mwamuzi kombe la dunia ajibu mashambulizi ni habari nyingine katika Habari Leo Michezo. Prisons ya ng'ara Kagera yaendeza sare. Jipatie gazeti hili uweze kusoma habari hiyo kwa undani zaidi. Hizi ni habari kutoka katika gazeti la Habari Leo Michezo. Jipatie nakala gazeti hili uweze kufaidika na habari kemkem zilizomo ndani yake. Kwa upande wa michezo, Nipashe lenyewe lina habari kubwa inayosema Feitoto Yanga kwa zidi kunoga, Azam FC yafunguka, Sputanza nayo yaingilia kati. Feitoto Yanga kwa zidi kunoga, Azam FC yafunguka, Sputanza nayo yaingilia kati. Hapa ikionyesha picha ya Feitoto katika gazeti hili la michezo Nipashe asubuhi ya leo. Simba ya mfunga Inonga hadi 2025. Simba ya mfunga Inonga hadi 2025 ni habari nyingine katika gazeti la Habari Leo Michezo ikiwa inasomeka hivyo katika gazeti hili, Simba ya mfunga Inonga hadi 2025. Messi PSG wakubaliana kusaini mkataba. Messi PSG wakubaliana kusaini mkataba ni habari nyingine katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Jipatie nakala gazeti hili uweze kusoma habari hizo kwa undani zaidi. Hayo ni magazeti tuliofanikiwa kukusanyia asubuhi ya leo yakiwa na habari kemkem za michezo. Jipatie nakala za magazeti haya ili uweze kuwa kwanza kufaidika na habari kemkem za michezo zilizomo ndani yake. Usisahau kusubscribe na kulike Bugene Day kwa habari za michezo kila wakati, kila siku. Tukutakie siku njema tarehe 26 Boxing Day ya Krismasi, uweze kufaidika na habari hizi za michezo ukiwa umejituliza kufurahia Boxing Day ya Krismasi. Tukutakie Boxing Day njema. Asante.